Katika umri mdogo wa miaka 10, Mitchelle alilazimika kuchukua majukumu ya kuwalea dada zake wawili walemavu, kwani mamake mzazi alikuwa amefariki. Ni hali ambayo aliikubali kwa moyo mmoja na imekuwa sehemu ya maisha yake hadi sasa. Hata hivyo, changamoto kubwa ni namna atakavyotimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi atakapomaliza shule, kwani hata muda wa masomo ni haba kwake kufuatia majukumu yanayomzonga. Hii leo ndiye tuliyemteua kama mwanamke bomba, kwani anayopitia anahitaji moyo ulioshiba upendo na uvumilivu.
Nasoma Bookshine High School, niko form 2 na niko 16 years. Kwa familia yetu tuko watoto wanne, wasichana watatu ambao wawili wajiwezi ambao ni Lavenda na Sharon, na mimi Mitchelle na brother yetu Opio ambaye ni twin wa Lavenda na babangu na our step mom. Mama yetu mzazi alifariki 2006 mwezi wa 8, aliniacha nikiwa na miaka 2.5. Dada zangu ni wakubwa, mimi ni mdogo wao. Nilipokuwa na grow niliwapata wakiwa hivyo, lakini nilipowaona hivyo niliwaitikia tu venye wako, kwa kuwa ni dada zangu na siwezi watenga. Niwalishe ama saa zingine pia kuwaosha, which is difficult kwa sababu ni wawili. Kuja hapa. Nilipokuwa primary, walimu wangu walikuwa wanaelewa kuwa tuko na shida mingi nyumbani, ambapo walikuwa wananiacha wakati wa kukula lunch, nirudi nyumbani niweze kuulisha sister zangu, niwapikie, nikishawalisha niwasafishe, alafu nirudi shuleni. Jioni ikifika narudi kwa nyumba nifanye shughuli zingine, niende ninunue sapa, nikuje niwapikie, niwalishe, alafu niwa change kama wameenda haja ndogo ama kubwa, ndio waweze kulala, alafu ndio mimi niweze kulala, ama kama tulipewa homework nifanye ndio niweze kulala. Niko high school, ni challenge kubwa sana kwa sababu sina hiyo wakati wa kukaa nao sana venye nilivyozoea nikiwa primary. Lakini wakati niko shuleni, which is a big challenge kurudi kwa nyumba, mamangu huwa ananisaidia saa zingine, ama hata kama yeye ametoka ameenda mashambani, ndugu yangu pia huwa anafanya kazi zenye ambazo mimi huwa nafanya. Kushughulikia dada zangu si kazi rahisi hivi. Kuna marafiki zangu wanakuja kunisaidia, kama mwingine hapo anaitwa Josephine, ananisaidianga sana, yeye habagui kazi yote. Baba yetu anatusaidia sana. Kama ingekuwa yeye hata sasa hatujui penye tungekuwa. Juu ingekuwa ni yule ambaye ana utu, angekuwa alishatuacha venye tuko, like ameenda tu. Most of the time yeye ni mtu wa jua kali, anaweza kosa akae miezi, lakini bado huwa anatushughulikia. Mama saa zingine anafanyanga kazi yake ya kuchoma mahindi, lakini pia kuna ambao wanatusaidia ambao ningependa kuwashukuru sana. Wakati ambapo babangu ana kazi, wanakuja tu wanatusaidia, tunaweza kupata chakula.
Habari zenyu? Mimi nafanya kazi na St. Francis Community Hospital. Nimeajiriwa kama community health workers hapo, social worker. Huwa nawatembelea na kuja kuwaona vile wanaendelea, kama kuna shida yote ya chakula, ya madawa, naona vile naweza wasaidia.
Changamoto kubwa ni babangu sahi anang'ang'ana kuwatafutia shule ambao wanaweza enda, bado shule ipatikani, lakini kenye tu mi ningependa aweze kupata hiyo shule, aweze kuwapeleka waangalie huko vizuri, pia mimi nipate wakati wa kusoma.
Hey, umeniletea nini?
Pia mimi ningetamani kuwa na free time kama rafiki zangu, lakini kitu yenyewe inanisaidia sana, marafiki zangu wanakuja, hata tunacheza huku, pia tukientertain akina Lavenda wasiwa wamekasirika.
Nishapatia kia Sharon chai.
Saa zingine huwa naketi na dada zangu chini na waangalia nikijiuliza, mbona tu sisi ndio ilibidi tufanyikiwe hivi. Kenye huwa inanifanya kuwa motivated kuendelea na maisha ni kuamini tu kuwa Mungu atakuja kufungua njia na ataweza kufanya dada zangu waje kutembea na kuongea. Alafu nitawarudisha ndani wote jua. Nimetamani sana kuwa nesi, ndio niweze kusaidia watu wengine nje na pia niweze kusaidia dada zangu, nisiwe mbali nao, na pia kusaidia familia yangu kwa kifedha na pia kuwatoa chini kuwaweka juu.